Jemedari, pasta, mimi niko single na come church, nahitaji kuoa. Nimekuelezea kama pasta wangu, wewe utanitafutiaje demu? Hebu nipe example.
Sasa umeolewa?
Hapana.
Umeongeza sauti sana, punguza kidogo. Umeolewa? Ngoja. We.
Haki pasta, hivyo tu, yaani kuulizia demu kwamba ameolewa ndio nitafutia mimi? Ai, uko down, naona hapo utanitoa nje hapo, next utanitoa mimi nje walai.
Toka nje, rudi nje. Funga mlango. Toka. Just go out. Rudi nyumbani. Funga hiyo mlango.
Sasa pasta, nimekosea?
Toka. Shut up.
Sasa basi nishatoka, ila nielezee mipango ya Jerusalem. Tunaendaje huko Jerusalem? Tubebe wagonjwa ama?
Bado mnaenda Jerusalem, wagonjwa msikuje huko.
God have mercy upon us.
Kwa nini pasta? Kwani unaogopa wagonjwa? Si ni wewe ni pasta?
Msiniletee Shakahora huko. Msilete kisilani huko. Na utaingia bure. Hata ukakuja utarudi kwa mlango.
Asi, nakuaminia. Acha kuwa mwoga. Sasa wagonjwa watapataje deliverance? Wanahitaji pia kudeliviwa, na wewe ndio unaweza kuwapa deliverance. Watapata wapi eh? Tuambie ni wapi tuulete wagonjwa wawe delivered.
Deliverance ni hapa. Hapa.
Na niking'atang'ata hadi nifike kwa gate, utadu utafanya?
Wewe uking'atang'ata hiyo njia, ujue utakuta askari kwa mlango. Wagonjwa msikuje kule.
God have mercy upon us.
Kule hakuna hata nini. Sitaki mniletee kisirani huko. Mjikufisha kufisha huko.
Ati kujikofisha kofisha? Na kama sitaki kukuja huko hey.
Kama hutaki kuja hapa unang'atang'ata njia yote hiyo kwenda 160 ya nini? Usiletee kisirani. Na utaingia huko.
Mbona mkali sana kaka? Kwani mnaenda kufuata nini huko hadi hutaki wagonjwa? Nini kikubwa kiko huko kenye hutaki wagonjwa wafike?
Tunaenda maombi. Tunaenda maombi. Wagonjwa msikanyage huko.
Na nikikanyaga je, nitafanya?
Ukikanyaga utalipa kama watu wa kawaida. Wagonjwa na watakaga hapa, nikimaliza unachika njia. Kama ni Shakahora, polisi wanakuja wanaona umekufia hapo, umejiua mwenyewe. Si mimi nimekuua. Umemalizia damu yako hapo, umekauka mwenyewe. Nimekuua vipi? Na wewe mwenyewe umekoda, umekufia hapo.
Nishakupata. Kumbe unaogopa wagonjwa wanaweza kuja wakafa, ukashikwa na polisi. Kwa hivyo nia yako ni wagonjwa wafe peke yao, wakaukie huko, wakishikwa na polisi wakiwa wamekufa, washikwe peke yao. Kweli wewe mwoga. Nilikuwa nakuaminia sana. Je, tuambie shida ni hao wagonjwa peke yake ama hata watoto hutaki?
Lakini huko sitaki kuona watu wagonjwa. Huko ukienda kuna baridi. Sitaki kuona mtu na mtoto huko.
Kwa nini hutaki watoto pasta? Watoto ni baraka.
Maana kule kuna tunaamka usiku saa 9 kuomba. Sasa utafanya mtoto vipi? Watu wa kuombewa muombewe hapa. Huku tunaenda kuomba. Hata mimi naenda kutafuta Mungu.
Kwani siku hizi pasta, hii church imegeuka kuwa baa ama hosi? Mbona watu wanakuja ile time wanataka? Eh?
Hii si bar, hii si hospitali. How do you come now wakati nafundisha? Nishafika hapo. Mimi sitaki munichague. Sitaki munichague mimi. Is it right for them to come now? Yeah?
Kwani wewe ulilala wapi pasi?
Mimi nimelala hapa. Wewe ukae mpaka saa hizi ni saa ngapi?
God have mercy upon us.
Ni saa ngapi kwani?
Saa 6. Eh? Ni haki kweli? Sasa aingie already watu wa chakula kiroho wanagojea sasa kuitwa, na yeye ndiye anaingia hapa. Ataniweka hapa masaa mangapi? Toka pepo, sababu hakusikia neno.
Funga mlango hiyo, mnipeleke kule mnataka. Hamjaniandika, mmenikuta na funga mlango na utoke hapo.
Sasa wataka niende wapi? Nitoke niende wapi pasta, na hapa ni kanisa?
We kwenda hospitali ama uende polisi.
Una uhakika we ni pasta?
Niliwaambia mimi si pastor. Siwezi kuruhusu mchezee madhabahu hivyo. Wewe umetoka nyumbani ukijua nakuja hapa.
Kwani kuingia kwa ibada ni saa ngapi mwisho?
Nilisema mwisho ni saa 4, ukuje mpaka saa 7.
Kwani muhimu si sasampa, yani sadaka.
Nimehubiri nusu, sitaki sadaka yako na sikutaki. Hata Mungu mwenyewe hakutaki. Na kama anakutaka eda.
Kumbe ndiye yule mwanadada alikuambia akimwangalia mwanaume kama wewe macho anakupea.
Wanaume tu nikisha kuangalia macho hivi, nikutazame hivi, nikumind, shakupea.
Kumind ne. Kumind. Kumind ne. Simu niambie pole pole mafara nyinyi. Mimi ni mzee. Mimi najuaje hiyo? Mimi ni mtu wa miaka 70, najuaje mambo ya mind ya? Shindo wewe. Ah. Mimi najuaje mambo ya kumind? Si tukizaliwa hiyo sura, hiyo language haiko hapo. Sasa ukimumind ameenda.
Mimi kienda tu nikikuangalia tu hivi, lazima utanifata.